Man hum shia? Swali pengine laweza kuja, hawa mashia nani? Tutawacha wao wenyewe wajibu, sisi hatuwajibii. Hatusemi mashia wale wale wale, wao wenyewe wajibu. Qala shaykhuhum Muhammad ibn Muhammad ibn an-Nu'man الملقب عندهم بالمفيد, ويبانا katika maimamu wao kumuita al-Mufid, mempagaza jina, aliyekufa mwaka wa 413. Ajibu biannahum mashia nani? Atba'u amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, na wao huweka ramzi ya ain wakimtaja imam katika aima wanaomuitakidi kumaanisha alayhi salam, na wakimtaja Mtume sallama waweka sad peke yake, hawana heshima, kumaanisha sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika ahlu sunna anayeweka sad ameshuhubiana na nani? Amejifananisha na Rafidha. Mtu akaandika jina la Mtume sallam kisha akaweka sad, huyo amejifananisha na Mashia Rafidha, maadui wa masahaba, maadui wa Mtume sallam. Wao huandika hivyo. Hapa kaandika Ali ain, yani alayhi salam. Atba'u amiri almu'minin Ali ala sabili alwala'i والاعتقاد لإمامته بعد الرسول صاد، يعني صلى الله عليه وسلم بلا فصل. Mashia kama wanavyojieleza wao kuwa ni wafuasi wa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na Ali ibn Abi Talib yuko mbali na wao, lakini wao wasema wao ni wafuasi ala sabili alwala والاعتقاد لإمامته بعد الرسول صلى الله عليه وسلم بلا فصل. Kwa hivyo wakawa ni wenye kumnusuru Ali ibn Abi Talib, wampenda na kumnusuru Ali ibn Abi Talib na kuitakidi kuwa yeye ndiye anayestahiki uongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema bila fasl. والمراد بذلك أن الشيعي الإمامي هو من يعتقد أن عليا رضي الله عنه هو الخليفة بعد الرسول صلى الله عليه وسلم مباشرة بلا فصل. إمامي شيعي ni yule anayeitakidi kuwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ndiye khalifa baada ya Mtume sallama moja kwa moja. Ay fahuwa al-khalifatu ba'da ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wa hadha mabniyun ala inkari ash-shi'a li sihhati khilafati al-khulafa'i ath-thalatha Abu Bakar, Umar wa Uthman radhiyallahu anhu. Na hii imejengewa kuwa wao wakanusha ukhalifa wa makhalifa watatu waliomtangulia Ali bin Abi Talib, na yani Abu Bakar na Umar na Uthman. Kwa hivyo huyu al-Mufidi wao anavyowaeleza mashia ni kuwa mshia hawi mshia mpaka aitakidi kuwa khilafa ya Ali bin Abi Talib ni moja kwa moja baada ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa kwake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Bimaana hata ule wakati alikuwa Abu Bakar na Umar na Uthman ni makhalifa, bado yeye nani? Ni khalifa, ndiye kiongozi. Kisha akasema wa nafyu al-imamati amman taqaddamahu fi maqam al-khilafati. Na Shia bado amweleza nani? Ni yule anayekanusha uongozi kwa yule aliyemtangulia Ali bin Abi Talib au kwa wale waliomtangulia Ali bin Abi Talib katika ukhalifa, yani waliokuwa wamekaa katika kile kiti cha ukhalifa, tukieleza ili ieleweke, yani Abu Bakar na Umar na Uthman, lazima ukanushe kuwa hawakuwa viongozi. Walikuwa nani? Tutakuja kujua huko mbele itikadi yao juu ya hawa viongozi wa kwanza baada ya Mtume sallama nani. Na kuna mengine mpaka tuogopa kuyataja, si kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu ni kufru kubwa wanaoizungumza, maneno machafu yanayozungumzwa mpaka waona ulimi wako ni mzito kuyazungumza. Tutaangalia, Allah atuwezeshe. Asema waja'alihi fil i'tiqadi matbu'an lahum غير تابع لأحد منهم على وجه الاقتداء. Umeona? Pengine waweza kuuliza, lakini si Ali bin Abi Talib alimpa bai'a Abu Bakar, kisha akampa bai'a Umar, kisha akampa bai'a Uthman, ili kuwaje? Sasa hapa sema Ali bin Abi Talib alijidhihirisha tu kuwa yeye ni mfuasi wa wale makhalifa watatu, lakini ukweli wa mambo wale ndio walikuwa wafuasi wake. Amo ushia huo. Ukweli wa mambo wale ndio wafuasi wake. Kwa hivyo alikuwa akiwafuata wale makhalifa, laysa ala wajhi al-iqtida wa inma ala wajhi at-taqiyya, akifanya taqiya, akificha tofauti na kile anachokidhihirisha. Sio kuwa alikuwa aitakidi kuwa wale ni viongozi wake, bali ukweli wa mambo yeye ndio alikuwa nani? Kiongozi, wale ndio wafuasi wake. Hawa ndio mashia wanavyojieleza wao wenyewe.